Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea meziani ni kuhusiana na kundi ambalo klabu ya soka ya Simba watakwenda kupangwa mara baada ya kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wameweza kufuzu hatua hii ya makundi kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hii. Katika ukanda huu wa Tanzania ni Yanga pekee ambao walishawahi kufuzu hatua ya makundi kwa misimu miwili tofauti tofauti, na Simba wameingia katika orodha ya kilabu cha pili kutokea katika nchi ya Tanzania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuwatoa Red Arrow kutokea katika nchi ya Zambia, ambapo Simba waliweza kupata mtaji wa mabao matatu katika mchezo wa kwanza uliochezeka katika dimba la Mkapa, na kwenda ugenini kule katika nchi ya Zambia katika uwanja wa Mashujaa, Simba Sports Club wakaburuzwa mabao 2-1, lakini kufungwa kwao Simba hakukuwafanya kutoka, wakaweza kuqualify hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kufuzu hatua hii ya makundi, basi wameweza kuweka rekodi kuwa klabu pekee kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kutetea Tanzania kuingiza nafasi 4 katika mashindano yajayo ya mwaka 2020, 2022, 2023. Tanzania tutapata uwakilishi wa vilabu vinne. Hizi zote ni faida ambazo zimeweza kuletwa na klabu ya soka ya Simba mara baada ya kuqualify kwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwa ni timu pekee kutokea Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki kwa ujumla. Bwana, kwa jitihada ambazo zimeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Tanzania. Hebu gonga like hapo, kisha tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi, kisha tuambie unatokea katika mkoa gani, unaishabikia Simba, unaipenda kwa namna gani? Hebu dondosha maoni chochote kile kuhusiana na Simba, kwa sababu Simba bwana wanafanya vizuri. Hata kama ni mdau wa Yanga usione wivu kucomment, kwa sababu Simba kufanya kwao vizuri ndivyo Tanzania tunavyopata nafasi kubwa ya uwakilishi katika kimataifa. Kwa hiyo kama ni mdau wa Yanga, comment hapo, ipe neno moja klabu ya soka Simba. Sasa mara baada ya klabu ya soka Simba kuqualify kwenda kushiriki hatua ya makundi, hizi ndizo draw ambazo zitakwenda kuchezeka kama ifuatavyo. Mpaka sasa tutakwenda kutojia orodha ya vilabu ambavyo vimeweza kuqualify kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Mpaka sasa tunavyoongea ni vilabu 14, bado vilabu viwili ambavyo bado havijacheza michezo. Kwa hiyo tutakwenda kuambia vilabu 16 vyote ambavyo vimeweza kuqualify hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Klabu ya kwanza kufuzu kabisa ni Simba Sports Club kutoka katika nchi ya Tanzania. Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuqualify kombe la shirikisho hatua ya makundi kutokea Tanzania. Lakini klabu nyingine ni RS Berkane kutokea nchini Morocco. Katika klabu hii kuna mchezaji Chama Tuisila wanaichezea klabu hii. TP Mazembe kutokea DR Congo, Asante Kotoko kutokea Congo Brazzaville, Coton Sport Football Club kutokea Kameruni, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast, Orlando Pirates kutokea South Africa, USC Gendarmerie kutokea Niger, JS Saoura kutokea Algeria, CS Sfaxien kutokea Tunisia, Al Ahli Tripoli kutokea Libya, Pyramids kutokea Egypt, Zanaco kutokea Zambia na Al Masry kutokea Misri. Hivyo ndivyo vilabu 14 ambavyo vimeweza kuqualify. Lakini kwa upande mwingine kuna timu 4 ambazo katika hizo timu 4 watacheza michezo miwili. Kwa hiyo kuna kutokana na sababu zilizopo za kufuata kanuni za corona, basi mechi zao zimeweza kuahirishwa, ambapo ni JS Kabylie kutokea Algeria ambapo watacheza dhidi ya Royal Leopard kutokea Eswatini. Lakini kuna mechi nyingine kati ya Enyimba kutokea Nigeria dhidi ya Al Ittihad kutokea Libya. Kwa hiyo mmoja wapo atakaofuzu basi wataweza kwenda kuongezeka katika zile timu 14 na kufanya idadi ya timu kufikia timu 16, ambapo ifahamike katika draw ya CAF Confederation Cup magrupu yatakuwa ni magrupu manne, lakini katika draw hii ya mwaka huu 2021 mpaka sasa ni poti 4 ambazo zimeshaweza kuandaliwa kutokana na jinsi ambavyo klabu zimeweza kufanya poa. Kwa hiyo tutakwenda kuambia Simba yeye kaekwa poti gani, Simba yeye ataenda kukutana na klabu gani katika baada ya draw kufanyika. Hapa tunaenda kuelekeza ule mchakato mzima utakavyoenda kufanyika. Ifahamike Simba watakuwepo katika poti namba 2, lakini ngoja tukwambie poti jinsi zilivyo. Poti ya kwanza ina TP Mazembe kutokea DR Congo, timu nyingine ya pili ni RS Berkane kutokea Morocco, timu ya tatu ni Pyramids kutokea Egypt yani Misri, na timu ya nne ni JS Kabylie kutokea Algeria, ambapo huyu JS Kabylie bado ana mchezo na Royal Leopard ambao bado unatazamiwa kuangalia. Ukiangalia katika draft yetu umeweza kuletea, ukiona nyota nyota basi michezo yao imeweza kuahirishwa. Lakini katika poti namba 2 kuna Simba Sports Club kutokea Tanzania, kuna Enyimba ambaye bado hajamaliza mchezo wake dhidi ya Al Ittihad kutokea Libya, kuna AC Sfaxien kutokea Tunisia, kuna Coton Sport kutokea Cameroon. Hii ndiyo poti namba 2 ambayo Simba Sports Club ameweza kuwekwa. Na poti namba 3 kuna Orlando Pirates kutokea South Africa, kuna Al Masry kutokea Egypt, kuna Zanaco kutokea Zambia, kuna Jesoura kutokea Algeria. Na poti namba 4 ambayo ndiyo poti ya mwisho basi kuna AC Mimosas kutokea Ivory Coast, kuna Al Ahly Tripoli kutokea Libya, kuna Otodoyo kutokea Congo na US Gendarmerie kutokea Niger, ambapo kwa upande mwingine mpaka sasa tunavyoongea ifahamike, michezo hii itakuwa ni mikubwa sana, ambapo ifahamike kwa upande mwingine timu ambazo bado hazijacheza ni JS Kabylie kutoka Algeria dhidi ya FC Leopard. Lakini mara baada ya poti hizi kukamilika, ifahamike Simba yeye yuko poti namba 2. Basi yeye katika kupangaji wa makundi Simba yeye atakuwa group B, kwa maana kwamba Simba atakuwa group B na atapata opponent ama atapata mshindani wake kutoka katika poti. Katika hizi poti tatu ambazo zimebaki, basi Simba atapata timu moja moja, kwa maana kwamba katika poti namba 4 anaweza akapangiwa AC Mimosas kutokea Ivory Coast au Al Ahly Tripoli kutokea Libya, am Othodoyo kutokea Congo ama US Gendarmerie kutokea Niger. Pia katika poti namba 3 Simba anaweza akapangiwa Orlando Pirates, Al Masry, Zanaco au Jesaura. Kwa hiyo mmoja hapo kutoka katika poti namba 3 atapangiwa katika poti ya Simba ambapo itakuwa ni group B. Na katika poti namba 1 ambayo ndio poti inayosemekana kwamba ndio kuna timu ngumu, kuna TP Mazembe kutokea Congo, kuna RS Berkane, Pyramids kutokea Misri na JS Kabylie kutoka Algeria, ambapo huyu kabakiza mchezo mmoja. Kwa hiyo Simba yoyote kutoka katika poti namba 1 atapatiwa mshindani wake mmoja. Kwa hiyo draw inatarajiwa kuchezeka siku si nyingi mara baada ya michezo hii miwili kumalizika, ambapo mchezo ni JS Kabylie dhidi ya Royal Leopard na Enyimba dhidi ya Al Ittihad. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka Simba chini ya Pablo Franco Martini wameweza kujipanga kweli kweli, na ukishikia uongozi wa Simba umedhamiria kufanya poa katika mashindano hayo, na wameweza kuahidi kwamba wanalitaka hilo kombe liweze kutua katika nchi ya Tanzania, kwa sababu katika dirisha dogo wameweza kuahidi kwamba watakwenda kusajili wachezaji ambao wataweza kuisaidia klabu ya soka Simba kufanya zaidi vizuri zaidi katika mashindano haya makubwa. Na moja ya watu ambao wanatajwa kwa sasa kujiunga na klabu ya soka Simba ni Chama pamoja na Moses Phiri, ambapo kocha Pablo Franco Martini ameweza kuwaona na kuvutiwa na uwezo wao, kwa maana kwamba anaamini kuelekea Januari basi klabu ya soka Simba itafanya usajili bomba na wataweza kupangiwa kundi bomba na wataweza kufanya vizuri zaidi katika mashindano haya makubwa ya CAF Confederation Cup. Bwana, hebu dondosha maoni yako katika mtazamo wako, unatamani kuona Simba ikipangwa na timu gani nyingine tatu? Hebu dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.